Ili niweze kuishi na mambo mengine yaende. Nilikuwa nina kazi ninayoifanya mwenyewe.
Kazi ipi hiyo mwanangu?
Nilikuwa natembea na wanaume za watu baba. Miongoni mwa hao wanaume kuna mmoja mke wake alifahamu. Tulisumbuana sana. Na yeye ndo alinitamkia kama kuna siku nitakuja kuona.
Naomba mweke pale kisha umvue shati.
Oh, sawa.
Okay, unaweza tukamvisha nguo.
Ah, sawa.
Poleni.
Asante.
Tukianza na jambo la joto, joto la mtoto liko juu mno. Sijui ni kwa nini nimesubiria mpaka joto limefikia hali hii. Si vizuri kufanya hivyo, sawa eh? Lakini pia kwenye upande wa mapafu ya mtoto inaonekana mtoto baridi inampiga mno. Inaonekana kipindi hiki cha baridi hamumzingatii mtoto kumvisha masweta. Na kama si hivyo basi inaonekana pia mnatumia feni kwa wingi bila kujali afya ya mtoto.
Sawa, nimekuelewa. Ila sio sana kutumia feni. Sijajua tu kwa sababu ni mtoto au vipi.
Basi sawa, naomba tuzingatie nilichokueleza, lakini kwa kusaidia nitakuandikia dawa kwa ajili ya kwenda kutumia ambazo nafikiri ukizizingatia mtoto atapata uweni. Lakini naomba pia uzingatie kitu ambacho nataka kukwambia na kuomba kama mzazi, utakapoona dalili zozote za mtoto kuumwa, hakikisha unazingatia kumleta mtoto hospitalini mapema na sio kusubiria mpaka mtoto amekuwa na hali ambayo ni mahututi ya kuto kujielewa zaidi. Sawa?
Sawa. Sawa dokta. Nitalizingatia hilo.
Nashukuru.
Sawa.
Unaweza tukaenda.
Haya.
Naomba ukitoka hapo nitie Salome Juma.
Haya, sawa.
Taka kikubwa nini?
Naomba unisikilize kwanza basi mara moja tu mume wangu. Naomba unisikilize. Nisikize basi mara moja tu. Kwa nini umebadilika sasa hivi? Huna huduma yoyote na mtoto wako. Au yule sio mwanao? Au mimi sio mke wako?
Nikuulize kitu. Huli humu ndani? Uvai wewe? Labda nikirudi kazini upati muda wa kupumzika na mimi?
Hata kama Radha.
Kuna wakati unaponiambia mimi nimebadilika, labda uniambie wewe nimebadilika, nimekuwa pinki mimi, nimekuwa kijani.
Na kauli yake kubwa kuniambia uli hapa uvai. Yaani hilo ndo ameliona la umuhimu sana kuliko hili la mwanawe.
Kwa hiyo kaona kula, kuvaa ndio muhimu. Huna kingine unachohitaji kwake.
Mama, hata mimi sijui.
Nisikilize mwanangu, nisikilize kwa makini. Siku zote mume mzuri anakuwa ni wa mwenzio. Umenielewa? Mume mzuri anakuwa ni wa mwenzio kwa sababu utamwona mume ametoka nje ni mpole, lakini yanayofanyika ndani huwezi kuyajua.
Sikia
Umenielewa? Lakini ukimwona nje, kwa sababu mwanamume ndio huyo. Mimi nimeishi na babako miaka yote mpaka sasa hivi. Sikuwahi kupeleka kesi kwa mama hata siku moja. Sasa mwanangu, vumilia. Hiyo ndiyo ndoa.
mama, mimi navumilia sana mbona. Navumilia mno, ila Razaki aniheshimu mimi kama mke wake. Ananidharau sana. Sijajua kwa sababu gani.
Sasa hiyo mwanangu ni tabia. Tabia ya mtu duniani, Mungu katumba kila mtu ana tabia yake. Mwingine mpigaji, mwingine mtukanaji kama huyo wa kwako msimangaji, mwingine hatoi posho ndani, mwingine yani vurugu. Kila mtu ana tabia yake. Sasa msome kwanza mume wako,
Mama, hivi kweli Razaki nimsome mara ngapi? Na miaka naye mingapi sasa? Mpaka tumepata mtoto huyu ana mwaka na nusu. Bado tu mimi sijamsoma Razaki.
labda muangalie Razaki kitu gani kimempata mpaka abadilike kiasi hicho, afanye haya anayofanya na pamoja na kusema hayo maneno ambayo anayosema. Kipi kimempata Razaki?
Nini? Na usinichanganye mimi hapa. Shika. Shika. Mama ndo kama hivyo. Nimeona kuja kukuelezea mamangu kwamba utakaposikia lolote siku yoyote kwamba chanzo ni nini hasa.
Sitegemei kusikia chochote kutoka kwako wewe na Razaki, kwa sababu nyinyi ni wanandoa. Kila jambo linaloharibika huwa linapelekwa kwa watu wakubwa kama hivi sisi tukalirekebisha. Lakini chochote mwanangu kisitokee, sitaki nisikie chochote mimi, chochote nataka nijue, nione mimi wewe maisha yako na raha zake yanaendelea, baadaye huyu aje na wengine. Sawa sawa mwanangu.
Sawa mamangu, nimekuelewa na nimekusikiliza.
Usiniangushe, usiniangushe.
Usijali. Mimi niache niwahi
Ulishindwa kuaga ulipotoka? Hivyo mwanamke, unajua kweli misingi ya ndoa? Ulifundwa na ukafundika haswa katika hao masomo wako waliokukalisha chini, kwamba mume anatakiwa kwamba umuendo kwa design hii. Kwa hiyo mimi nikija kwamba nikae hapa nje nikusubiria wewe kisa umeondoka na funguo. Sasa iko hivi, utakapotoa miguu yako katika hii nyumba, funguo naomba uiache. Sawa? Kama unaenda kwa bwana zako nenda. Sio kwamba unaondoka na funguo mimi nikusubirie hapa. Hiyo ndio heshima ambayo uliofunzwa wewe. Mama, sijakuzuia kwenda kufanya ukahaba wako na huo malaya wako. Mimi sijakuzuia kabisa. Nenda kafanye. Lakini mlango iache wazi mama. Naomba funguo. Lete funguo. Na siku nyingine toka. Wewe nenda tu mama. Kafanya ujinga wako, ushenzi wako kaufanya, alafu rudi. Ukahaba tu na umalaya malaya uliotoka nao huko nyumbani kwenu. Sasa umeamua sasa kuyaonyesha makucha yako live, sasa niyaone. Endelea kuyaonyesha mama. Wewe si malaya. Wewe si kahaba wewe ulioshindikana. Hey, onyesha. Alafu mwisho wa siku nitakapokuja kujiridhisha haswa tutaonana.
sana. Lugemalila,
Asante, asante sana.
kuwa na amani.
Amani ipo,
Nimekuita hapa na kazi yangu nataka unifanyie. Nataka umfuatilie mume wangu nyendo zake zote anazopitia. Atakaponyanyua mguu wake hapa nyumbani, hujue anaenda wapi, na pale atakapofika ujue wapi anaenda.
lakini sister, huoni kwamba hiyo kazi ya kumfuatilia maisha ya mtu kwamba hiyo ni hatari kwa mtu anayefuatilia maisha ya mtu?
Hapana, mimi sija kutuma uende ukaue wala kuteka mtu. Nilichosema nataka unifuatilie nyendo za mume wangu zote, anaponyanyua miguu hapa mpaka anapoirudisha hapa. Ni mangapi huko ameyafanya.
Sister,
Unalichukuliaje hilo swala?
najua kwamba mimi na wewe tunaheshimiana sana, tena sana tu, lakini kwa hili sidhani kama atakuwa tayari.
Hilo nalifahamu.
Yeah.
Ila aliyekupigia simu ni Sakina, sio Maiko.
Ni Michael alinipigia simu, ila alitumia simu ya Sakina ili kwa ajili ya kunipa update nzima ya kazi. Sawa mamangu, usijali, tunajua mimi professional kwenye hizi kazi.
Sawa.
Acha nikapigana kwa ajili ya kuwatafutia.
Raza.